Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, asante kwa kuendelea kuifanya Mlimani TV kuwa chaguo lako. Leo ni Disemba 21 mwezi ni Disemba 21 mwaka 2020, tukiwa tumebakiwa na siku 10 kuweza kukamilisha mwaka 2020. Na kama ilivyo ada kila siku za Jumatatu kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 za usiku tunakutana hapa katika kipindi cha Keki ya Taifa, sehemu pekee ambako tunaileta keki ya taifa na kuikatakata katika vipande vidogo vidogo na kuhakikisha kwamba tunampatia Mtanzania kipande kile cha keki ya taifa ambacho anakuwa anastahili kukipata. Siku ya leo utakuwa nami Damian Nehemia Mnyikwa, na mada ambayo tutaizungumzia ni huduma ya tiba asili kwa maendeleo ya afya. Huduma ya tiba asili kwa maendeleo ya afya. Na kipekee nitakuwa naye Adam Malema ambaye ni mtaalamu, atajieleza kutoka Maisha Herbalist Clinic ambao wao wanatoa huduma ya tiba asili, kuangazia namna ambavyo tiba asili zina mchango katika afya ya mwanadamu, tukikumbuka kwamba yapo magonjwa mengi ambayo yanazidi kuibuka kila itwapo leo, lakini mengi yanakosa tiba na dawa za kisasa, wengi wanaziita hivyo, au zile ambazo zimetengenezwa kwa kemikali za viwandani zinashindwa kung'amua, zinashindwa kutoa majibu kuhusiana na madawa haya, kuhusiana na magonjwa haya ambayo mara nyingi yamekuwa yakileta changamoto sana kwa afya za mwanadamu. Lakini kipekee ni kwamba baadhi ya tiba asili kwa wingi huwa zinasaidia. Ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukatambua mchango wa tiba asili katika afya ya mwanadamu? Basi kaa nami hapa ili uweze kupata kipande hicho cha Keki ya Taifa kuhusiana na namna ambavyo unaweza kuboresha afya yako. Karibu tuambatane hadi tamati. Nikukumbushe kwamba matangazo haya unaweza kuyafuatilia moja kwa moja kupitia Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika masafa ya FM ya 106.5, na hapo baadaye tutaweza kusoma ujumbe wako mfupi na kupokea simu yako moja kwa moja kuweza kuuliza swali, kuchangia ama kutoa dukuduku kuhusiana na kile ambacho tutakuwa tumekizungumza kwa siku ya leo. Karibu sana Adam Malima katika studio za Mlimani TV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari ya huko utokako?
Tunashukuru Mungu sana. Tunashukuru.
Ndio.
Tumeona kwamba ni vema tukaja tukazungumza na Watanzania kwa sababu mpaka sasa hivi tumeona kwamba watu wengi wanateseka sana na magonjwa mengi ambayo yanakuwa yanasumbua, ikiwepo kisukari, magonjwa ya moyo, pamoja vile vile na mambo ya uzazi yanasumbua. Unakuta watu wengi wanapata taabu sana. Sasa leo tumetaka tuwape ufumbuzi wa mambo haya.
Na hapana shaka kwamba popote pale mtazamaji alipo amejiandaa vema kuhakikisha kwamba anapata elimu hii bora kabisa, huduma za uzazi, kisukari, magonjwa ya kisukari, lakini pia magonjwa kama pressure ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu wengi. Hapana shaka kwamba watakuwa makini kufuatilia ili kuweza kupata tiba ile ambayo inastahiki. Kabla hatujaja katika huduma ambazo mnazitoa Adam, ningependa kufahamu, na nafikiri kwamba tumekuwa tukisikia tiba asili, tiba mbadala mara nyingi, lakini ni busara pia tungeifahamu hivi leo kabla hatujaanza kuangazia tiba hii ambayo mnaitoa. Tunaposema tiba asili, mara nyingi tunakuwa tunazungumzia kitu gani?
Tunapozungumzia tiba asili, mara nyingi tunatakiwa tutumie sana mitishamba. Hasa watu wengi sasa hivi inaonekana kwamba moja kwa moja wameelemea sana kwenye mambo ya tiba za kizungu. Pamoja na hivyo, lakini pia tumesahau mambo yetu sisi ambayo na mila zetu na desturi, vitu ambavyo walikuwa wanatumia sana wazazi wetu, pengine na mababu zetu. Watu sasa hivi wamesahau, na ndio maana unakuta kuna milipuko ya magonjwa mengi sana. Wameshindwa kula vile vitu ambavyo vya asili. Watu wanatumia sana vitu vya kisasa, zile dawa za asili wameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo unakuta mambo mengi yanakuja kutokana na mambo haya, unakuta
Kukimbilia usasa.
kukimbilia usasa zaidi.
Tutakuja kuangazia namna ambavyo mnatengeneza hizi tiba asili, lakini kuna mitazamo hasi niseme hivyo, na wanajamii wengi wamekuwa wakipotoshwa kutokana na uzungu huu ambao umeutaja kwamba tiba asili pengine zinachanganywa na imani ambazo si sahihi. Wewe unalizungumziaje hili?
Si kweli, unakuta watu wengi wanapitia njia hiyo wakidai kwamba wana dawa za tiba asili, lakini kumbe si kweli. Lakini sisi tumejaribu kufanya tathmini na tukaona kabisa kwamba dawa zetu zinaweza kufanya kazi na watu wengi wameshatumia hizo dawa na mpaka sasa hivi wamepona kabisa. Kama vile wanafuata masharti vile tutakavyokuwa tunawaelekeza, basi wamepona wengi na wanashukuru.
Naam, tukija sasa katika Maisha Herbalistic Clinic, bila shaka mnatoa huduma ya tiba asili. Ni kwa namna gani ambavyo ninyi mnafanya kazi au mnazitumiaje hizi tiba asili kuwahudumia watu?
Tunazitumia pale watu watakaposikia matangazo kama hivi na watu wanasumbuliwa huko, wanakuja tunawapa dawa kama dawa, wanapata dawa, wanapata maelekezo na mtaalamu. Wakishapata maelekezo pale wanatumia dawa ndani ya wiki, wanaona mabadiliko makubwa kulingana na jinsi alivyokuwa anaumwa, tayari moja kwa moja anaona mambo yanakwenda sawa sawa.
Ni magonjwa gani hasa ambayo huwa mna deal nayo, mnahusika nayo?
Kisukari, presha pamoja na matatizo ya kina mama, unakuta mwanamke anakuwa anaenda hedhi bila tarehe zake kufika zile alizokuwa amezizoea, anakuwa labda baada ya siku mbili anapata hedhi, baada ya siku tatu, pengine vile vile anaweza kupata ujauzito, unakuta kwamba ujauzito haufiki wakati wa kujifungua, katikati hapo unakuwa unatoka, pengine wanasema kwamba labda mfuko wa uzazi umelegea, lakini kumbe kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavikosea, ambavyo sisi tumevifanyia tafiti na tunafanya hivyo na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuwasaidia kina mama wengi na wamefikisha tarehe zile za uzazi na wamejifungua salama.
Naam. Tukiangazia katika magonjwa ya presha, bila shaka ni shinikizo la damu hivyo, ni magonjwa ambayo hivi sasa yanawakumba watu walio wengi pamoja na kisukari.
Shinikizo la damu ya.
Ni vipimo gani ambavyo pengine mnavitumia kubainisha kwamba mtu huyu ana tatizo hili na hili na anahitaji kupewa tiba hii na hii, au ni mtu ambaye tayari anajua tatizo lake ndiye ambaye mnaweza mkamhudumia?
Wapo wengi ambao wanakuwa tayari wameshajua na wameshahangaika sana kwenye vipimo kwenye mahospitali makubwa, lakini mambo yameshindikana. Lakini sisi pia tunaweza tukamgundua pamoja anapokuja mgonjwa, tukamtazama kwa utaratibu zetu ambazo tunaweza kujua, tukasema kwamba wewe bwana unasumbuliwa na pressure ama na sukari. Pengine hata akina mama wengine wanakuja wanajieleza wenyewe kwamba mimi ninapopata ujauzito kunatokea hiki na hiki na hiki, basi na sisi tunajua kwamba namna gani ya kumsaidia mtu.
Utaalamu huu ninyi mnaupateje kwa namna ambavyo mnatibu watu, pengine mnajuaje kwamba huyu mtu anastahili kupewa dozi hii na hii na hii na hii na hii?
Utaalamu tunaupata kwa sababu tumejifunza vile vile, hata tumekaa na wazee ambao wanatuongoza. Pia tuna mzee wetu ambaye anatuongoza, kwa sababu wao mpaka sasa hivi ukimwangalia mzee ambaye anaweza kuongoza, pengine unaweza kumuona ana karibu miaka 110. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye anaweza kajieleza na anaelewa na anatambua nini anachokifanya. Alafu unakuta hasumbuliwi na magonjwa yote ambayo anasumbuliwa hadi na watoto sasa hivi.
Na njia zipi ambazo huwa mnazitumia katika kutoa tiba?
Tuna dawa pale ambazo zipo pale pale ofisini, ukija utazipata pale dawa, utakuta zina maelezo. Unaona pia vile vile na sisi tunaweza kukuelekeza ana kwa ana na wewe ukapata kuelewa zaidi, kwa sababu unaweza kukuta mtu ana maelezo tu alafu maelezo yake pia asiyaelewe. Kwa hiyo tunamsaidia kumuelekeza pale akiwa ofisini kwetu.
Pengine kufuatilia wagonjwa kama tunavyofahamu kwamba tunahitaji Maisha Herbalistic Clinic, mnapowatibu wagonjwa tuone mafanikio katika jamii. Kwamba mtu alikuwa anaumwa, ana tatizo la uzazi, pengine amekuja katika kituo chenu au kliniki yenu akapatiwa matibabu akapona, na inakuwa ni ushuhuda kwa watu wengine. Mna njia yoyote ile pengine ya kuwafuatilia wale ambao mmewapatia dawa kwamba leo tumempa dawa basi tumfuatilie baadaye kujua maendeleo yake, ili hatimaye kama kuna shida tumsaidie kwa namna moja au nyingine, na tuzidi kuaminisha watu kwamba tunatoa huduma zilizo bora?
Njia zipo nyingi, mojawapo tunapompatia dawa tunamwambia kwamba mgonjwa wetu aje na tueleze kwamba alivyotumia dawa labda amejisikiaje, labda imemletea tatizo nini na nini, labda tunaweza kumbadilishia dawa. Lakini wengi wao wanakuja wanaendelea vizuri, na mara nyingine tunawafuatilia hata nyumbani, unaona. Lakini sasa kwa sababu tumeona kwamba Dawa zetu zinawasaidia watu wengi sana na wanakuja wakishukuru kwamba wamepata nafuu na wakawaleta na watu wengine. Lakini tukaona sasa ili swala kwa sababu ni bahati imetokea, kwa sababu dawa zetu zinafanya kazi kwa kiasi kikubwa, kwa nini watu waendelee kuteseka? Vile vile tukaona kwamba sasa ili watu watuone zaidi kila sehemu, tukaona tuje kwenye radio au TV ili vyombo vya habari sasa waone kazi zetu zinazofanyika, na baadaye pia watapiga simu.
Vyombo vya habari kwa ujumla.
Kuna wengine kama wanatuona ambao wameshapata tiba zetu watashuhudia hapa, na kama kuna wengine wanataka kupata tiba zetu wataona na watakuja kushuhudia hapa siku nyingine kwamba dawa zetu zimewasaidia vipi.
Naam, namna ambavyo mnazipata zile dawa, umesema kwamba mna wazee ambao tayari wao wana umri mrefu pengine na wamezitumia dawa hizi kwa muda mrefu. Mkusanyiko wa dawa hizi mnazipateje? Kama tunavyojua kwamba Dar es Salaam pengine huenda vitendea kazi, vyanzo vinaweza visiwe vingi. Mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba mnapata dawa ambazo zina ubora unaotakiwa?
Sawa. Njia tunazotumia kuhusiana na dawa hizi ambazo dawa tunahakikisha kwamba ziko bora zaidi hapa Dar es Salaam. Kama Dar es Salaam huwezi kupata ile miti asili kama tunavyozungumza. Mnatoka mnakwenda sehemu ambazo zenye misitu mikubwa ambazo mnapata zile dawa, mnapata dawa ambazo mkizifanyia majaribio mkaona ni dawa salama kabisa na zinakuja zinafanya kazi vizuri kabisa kwa wateja wetu wanaokuja. Kwa hiyo tuna asilimia nyingi sana wa kupata dawa huko misituni. Bahati nzuri nchi yetu bado ina misitu mingi na miti bado iko mingi sana ambayo inaweza katoa dawa nyingi kabisa.
Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, popote pale ulipo, unaendelea kufuatilia kipindi cha Keki ya Taifa, ikiwa leo ni Jumatatu ya Disemba 21, tukiwa tumebakiwa na siku chache tu kuweza kuhitimisha mwaka wa 2020. Tumeona ni vyema kwamba siku ya leo tuzungumzie masuala ya afya, kama tunavyojua kwamba afya ndiyo msingi wa maisha. Pasipo afya hauwezi kufanya chochote. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaenda kwa mtu ambaye ni mdhaifu wa afya. Basi hapana shaka kwamba tunapozungumzia masuala ya afya ni kwamba yanawagusa Watanzania walio wengi na yanaweza yakaimarisha utendaji kazi wa taifa, kwa sababu tutakuwa na watu imara, watu wenye nguvu, watu wenye kuchapa kazi. Na nipo na Adam Mlema, yeye ni mdau wa tiba asili kutoka Maisha Herbalist Clinic, ambaye kwa pamoja tunazungumzia huduma ya tiba asili kwa maendeleo ya afya. Namba ya simu ambayo unaweza kuitumia kutuma ujumbe wako mfupi ni 0736 060706, lakini pia baadaye tutapokea simu yako moja kwa moja kuweza kuuliza kile ambacho unastahiki kukiuliza au ungependa kukiuliza. Ni taaluma ya tiba asili tunaona kwamba kwa miaka ya nyuma, niseme hivyo, baada ya kuingia wakoloni ni kwamba mitazamo ilibadilika katika jamii.
Ibadilika. Sawa kabisa.
Japo kwamba mwanzoni tulikuwa tukiitumia kwa sababu tulikuwa na dawa za kisasa, tulikuwa tukitumia kwa wingi, lakini baadaye mambo yakawa tofauti.
Tofauti.
Miaka ya nyuma hata hivi sasa ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao bado hawazielewi hizi.
Hazielewi.
Unafikiri hivi sasa pengine baada ya COVID-19 tumeona tumehamasika sana kutumia dawa za asili.
Sawa.
Mtazamo wa jamii juu ya dawa hizi ukoje hivi sasa kwa mtazamo wako?
Sasa hivi mtazamo wa dawa hizi umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu hata mataifa wanatushangaa kwa sababu tuliona kwamba dawa zetu zimetusaidia sana, hata mpaka sasa hivi dunia inashangaa kwamba watu wa Tanzania wanatumia dawa za asili na hawasumbuliwi kabisa na haya magonjwa. Kwa hiyo napenda kuwashauri tu wa Tanzania wasiache mambo ya asili, kama hivyo wanavyoona dunia inasumbuka na magonjwa makubwa makubwa, lakini kwetu sisi wengi wanatumia dawa za asili na wanafanikiwa na maisha yanaendelea.
Naam. Nafasi yenu katika kuwasaidia watu wenye presha na kisukari umeitaja hapo hapo awali kwamba mnawasaidia watu wenye presha, nikimaanisha shinikizo la damu, lakini kisukari pamoja na uzazi.
Ndio.
Idadi ya watu ambao wanajitokeza katika magonjwa haya inakadiriwa kwa vipi?
Idadi ya watu hawa ni wengi sana, pengine unakuwa unashindwa hata kuwasaidia pale wanapokuwa kwa sababu wengi zaidi, kwa sababu unakuta watu ni wengi wengi sana, pengine mnafikia sehemu mpaka dawa zile mnaishiwa, inabidi tena mfuate tena huko, lakini tunajitahidi, tunawahudumia na wanapata dawa kwa wakati na mambo yanakwenda sawa sawa na wanapona.
Unafikiri ni vitu gani ambavyo hasa vinasababisha ongezeko la magonjwa haya ya shinikizo la damu, kisukari pamoja na uzazi?
Mimi nafikiri kwamba kuhusiana na shinikizo la damu pamoja na sukari, katika uchunguzi wetu tumeona kwamba watu wengi hasa katika miji, vyakula vya kwetu sasa hivi wanakula vyakula ambavyo ni vya kizungu zaidi. Vile vile watu wameacha kabisa kufanya mazoezi, wanatumia sana vitu vya kisasa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinachangia sana. Unaweza kukuta mtu amekaa hata jasho pengine hajawahi kutoka yani kwa muda mrefu, akiingia kwenye gari, akitoka hapo anaingia ofisini, anakula asili tu, lakini madhara yake ni makubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo tumependa tuwashauri vile vile watu ambao bado hawajapata magonjwa haya wajitahidi kula vitu vya asili, kunywa dawa za asili, pamoja na mazoezi.
Naam, sasa mtazamaji, huyo ni Adam Mlema ambaye tunazungumzia mchango wa tiba asili kwa maendeleo ya afya. Amezungumzia vitu ambavyo vinasababisha watu kuendelea kuambukizwa magonjwa haya au kupata magonjwa haya ya shinikizo la damu, kisukari, pamoja na magonjwa ya uzazi. Ni kwamba ni kutokana na mazingira ambayo tunayaishi, ikiwemo ni kwamba kufanya mazoezi, lakini pia vyakula ambavyo tunavitumia. Wengi tunatumia vyakula vyenye mafuta na wakati mwingine vyakula ambavyo vinaathiri moja kwa moja afya zetu. Kwa hiyo wito ambao umetoa ndio huo kwamba tunashauriwa kupunguza kutumia vyakula hivi ambavyo kwa namna moja ama nyingine si rafiki kwa miili yetu. Bila shaka mnawahudumia watu wengi kama ambavyo umetuambia. Ni kwa namna gani sasa watu hawa wanaleta mrejesho?
Watu hawa wanaitwa mrejesho kwa sababu tunawasiliana nao kwenye simu, tunawajulia hali na pengine wanarudi tena pale wakiwa na wenzao wengine ambao wanasumbuliwa na matatizo kama haya. Kwa hiyo pia wanashuhudia kwamba bwana, sisi tumepona, tumeponea hapa. Wakati ule hatuna matangazo sana kama hivi. Sasa hivi tunapoamua kutangaza hivi, watu wengi zaidi wataona matangazo na watatutafuta. Lakini wengi ambao waliopona wamekuja pale, wamepona kabisa, na pia wameleta na watu wengine ambao wanafahamiana wenyewe wanaumwa, nao tunaendelea nao na tiba, na wengine wameendelea kupona zaidi.
Naam. Mlimani TV inatazamwa na watu wengi kote ulimwenguni kupitia mitandao ya kijamii YouTube na lakini pia kingamuzi cha TIM. Hapana shaka kwamba kuna mtu ambaye yuko mbali sana hivi sasa, yupo Mbeya, mwingine yupo Kigoma, Kagera, anakutazama hivi sasa. Maisha Herbalistic Clinic ipo jijini Dar es Salaam pekee au pia mna matawi mengine nje ya Dar es Salaam?
Bado hatuna matawi mengine Dar es Salaam, lakini mfano Arusha tuna tawi pamoja na Mbeya. Lakini vile vile kwa wengine ambao kule hakuna matawi, tunawatumia dawa. Tunawatumia dawa, wanatumia huko waliko, na pengine bila gharama zozote, gharama za usafirishaji zinakwenda kule, mtu atakapojisikia kwamba amepata nafuu na mambo yake yanaenda, ndio tunakaa tunazungumza ili kumalizia dawa zile nyingine.
Za usafirishaji maana. Naam. Ushirikiano wenu na wadau wa serikali hasa Wizara ya Afya ni upi? Kwa sababu vitu hivi ambavyo vinahusisha moja kwa moja afya ya mwanadamu ni vitu ambavyo pengine vinahitaji umakini mkubwa na vinahitaji kuaminiwa sana sana, kwa sababu endapo utachenga kidogo unaweza kusababisha madhara makubwa. Ni kwa namna gani ambavyo mnashirikiana na serikali ili kuhakikisha kwamba huduma ambazo mnazitoa zinakuwa zimethibitishwa na mamlaka?
Sawa sawa, dawa zetu zimethibitishwa, na pia vile vile mambo ya tiba za asili huwa tuna vikao na tuna uongozi vile vile, na huwezi kufanya shughuli hizi kama hujathibitishwa, kwa sababu lazima uwe na vitambulisho vya serikali kama leseni na vitu vingine. Kwa hiyo tunafahamika kwamba tunatoa dawa na tunakaa vikao na viongozi ambao wanathibitisha kwamba vitu hivi vinakwenda sawa sawa.
Na pengine kwa sababu pia tunaona dawa za kisasa ni kwamba kuna majaribio yanafanyika katika maabara pengine ninyi majaribio huwa mnayafanyia wapi? Kwa sababu kabla ya dawa haijatumika tunahitaji kuona kwamba ithibitishwe kwanza, ule uthibitisho mnafanya wapi ili baadaye muwe na uhakika kwamba tutakapokwenda kuitumia watu watakuwa salama na maisha yatasonga mbele.
Kuna chama cha tiba asili na hata pale Muhimbili pale kuna kitengo cha tiba asili. Kwa hiyo pia hizi dawa zinapitia huko kwanza na zinakuwa zimethibitishwa kama ni dawa ambazo hazina madhara kwa binadamu. Yeah.
Na sasa kuna jumbe fupi hapa tuangazie wasikilizaji na watazamaji wetu wanasema nini. Anasema mimi ni Deusi wa Banana. Swali langu ni watu wa tiba asili wanatumia njia gani kugundua ugonjwa wa mtu ili wampe matibabu? Swali hilo kwamba njia zipi mnazitumia hasa ili kubainisha kwamba mtu huyo ana shida fulani na tunampatia tiba fulani.
Njia zipo nyingi.
Kuna njia ambazo kuna watu wanakuwa wanapimwa hospitalini na wanatibiwa inashindikana, wakirudi na vipimo vyao wakidai kwamba wanasumbuliwa na kitu fulani. Lakini pia vile vile mtu anaweza kasema labda ana sukari, kumbe ana tatizo lingine. Na pia sisi tunaweza tukaligundua hilo kwa namna ambavyo tunajua sisi namna gani ya kumhoji mgonjwa na tukabaini kwamba huyu ana matatizo fulani.
Mwingine anasema nipo nanyi by Darsudi Femcha. Asante sana Darsudi kwa kuwa tuko pamoja katika kipindi hiki cha Keki ya Taifa kwa siku ya leo. Mwingine anasema mimi Deusi wa Banana, swali langu, ujumbe wako msikilizaji na mtazamaji tumeupata hivi sasa, tumeshausoma na tayari majibu yametolewa. Anasema ndio maana kipindi kama hiki foleni zimetoka da zimehamia Moshi. Ujumbe utakuwa umepotea potea njia, ujumbe haukuwa unalenga kipindi ambacho tunajadili kwa siku ya leo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia. Hivi sasa tutakwenda kupata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mgeni wetu kuangalia huduma za tiba asili kwa maendeleo ya afya ya mwanadamu. Jina langu ni Damian Mnyikwa, nipo na Adam Malema kutoka Maisha Herbalist Clinic.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tumerejea tena hivi sasa kuendelea na Keki ya Taifa kwa siku ya leo tukiwa na mada hewani, mchango wa huduma ya tiba asili kwa maendeleo ya afya. Hivi sasa tunaweza tukapokea simu yako moja kwa moja kutuambia unaitwa nani na unatupata ukiwa wapi. Aidha unatufuatilia kupitia Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au pia unatutazama moja kwa moja kupitia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Namba ya simu ya kuweza kupiga hivi sasa ni 0736 060706 ukiwa na swali la kuuliza kwa mgeni wetu Adam Lema ambaye tuko naye studio kwa siku ya leo, basi unaweza kupiga simu moja kwa moja kuweza kuuliza maswali mawili matatu, au pia ukachangia tiba asili zina nafasi gani katika maisha yako. Tuambie, je, umewahi kutumia tiba asili na kama umewahi kutumia zimekusaidia kwa kiwango kipi? Tupige simu moja kwa moja 0736 060706. Nirejee kwa Adam Malema.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo, kuna simu naingia hapa, tuipokee kwanza. Hello? Hello? Naam. Naona hayupo tayari. Basi mtazamaji na msikilizaji unaweza kupiga simu tena uweze kuchangia kile ambacho tumekuuliza kwa siku ya leo. Kuna utofauti wa tiba asili na uganga wa kienyeji, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia ukipita mtaani unakutana na mabango nakwambia mimi ni mganga kutoka sehemu fulani, mganga kutoka Sumbawanga, mwingine anakuambia mganga kutoka Kigoma. Tiba asili na uganga wa kienyeji vina uhusiano wote au vina utofauti?
Kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu unakuta kwamba mtu anasema kwamba anafanya tiba asili. Maana tiba asili ni dawa kama dawa za asili ambazo zinaonekana kwa macho na mtu anatumia kama vile anavyoenda kununua dawa kwenye maduka ya dawa, lakini hizi zinakuwa ni dawa za asili. Ukizungumzia mambo ya uganga ni mtu yule anafanya maramli sijui, anakuja ana mabuyu mabuyu, anachanja chanja watu, ana mambo sijui ya mashetani shetani. Nafikiri tafsiri yake ndio hiyo, lakini sisi tunafanya vitu ambavyo vinaonekana moja kwa moja kwamba unapata dawa unapona. Yeah.
Unafikiri sasa imani hii kwamba huenda tiba asili nazo zinahusika na uganga inatokana na nini? Wananchi au watumiaji waliona nini hadi wakawa na mitazamo hasi kama hiyo?
Kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika. Watu wapo wengi wanaona kwamba wanatumia dawa wanapona, lakini wapo wengi wana imani kama zile za sijui nizungumzaje, lakini kwamba wanaamini kwamba yani kama mambo ya kichawi chawi ambayo ndio wanasema ni uganga. Uganga ambao unatumia mabuyu, uganga ambao unakuwa na mambo kama ya kishirikina fulani, ambayo mtu anaamini kwamba labda amerogwa, kwa hiyo anakwenda kwa mganga ili labda mtoe vitu vile vya kichawi nini, vitu kama hivyo.
Naam, kuna simu hapa. Halo? Halo?
Halo? Naona kwamba bado hayuko tayari kuweza kuongea. Basi msikilizaji na mtazamaji, unaweza kupiga simu tena ukiwa na lolote la kuchangia, tuambie ni kwa namna gani ambavyo wewe umekuwa ukitumia dawa asili au tiba asili na zimekusaidia kwa kiwango kipi, zimekusaidia kwa kiasi kipi? Tuambie ili na sisi tuweze kujifunza kutokea kwako. Anasema Mago Mabibo, ni kweli Mpare na Mchaga hufanya kama fursa mwisho wa mwaka kwenda Moshi kukutana na ndugu na jamaa ili kuweka mambo sawa na si vingine. Ndio maana kipindi kama hiki foleni zimetoka Dar es Salaam zimehamia Moshi. Ulikuwa ni ujumbe wake Mago Mabibo, akimaanisha kwamba Mpare na Mchaga mwisho wa mwaka wanaenda kupata tiba asili. Ndio wale tuliokuwa tunazungumza. Hata ukimaanisha ni kweli kwamba wanaenda kupata tiba asili au ndio ule uganga wa kienyeji? Naam. Lakini pia mwingine anasema anaitwa Danford Stanislaus, anasema yupo maeneo ya Kigamboni. Anasema mimi tiba asili sizielewi kabisa. Anasema kwa sababu kuna wakati ambapo unaenda kwa mtu akusaidie tiba asili, anaanza kukuchanja chale. Tiba asili na kuchanja chale huwa vinaendana.
Ni vitu viwili tofauti. Sasa hapo amekwenda kwenye uganga, sio tiba asili.
Naam.
Sasa ukiona mtu labda unakwenda kwenye tiba asili, alafu tena anakuja tena kwenye mambo ya kuchanja, tena ameingia tena kwenye mambo ya uganga. Pengine labda wewe unahitaji labda kufanya mambo ya uganga, lakini tiba asili kama tulivyotafsiri kwamba mtu unakwenda unapata dawa, kama dawa zingine unakunywa, unafuata masharti, unapona.
Na mwingine anasema je, anauliza swali, anasema je, kufukiza ni tiba asili? Anauliza hivyo, kufukiza.
Ni tiba asili.
Naam. Naam, kama ambavyo umejibiwa ni kwamba hata kufukiza pia ni tiba asili.
Asili.
Pengine kwa upande wa jiji la Dar es Salaam, mtu ambaye angependa sasa kuweza kupata huduma Herbalist Clinic, Maisha Herbalist Clinic, anaweza akawapateje?
Yeah. Kuna namba za simu, kuna namba za simu ambazo tumezizungumza hapa.
Naam. Bila shaka ni namba ambazo pia umenipatia kwa ajili ya kuweza kumfahamisha mtazamaji na msikilizaji wetu.
Nimekupatia hapo. Kumfahamisha mtazamaji hapa.
Namba ya kwanza bila shaka ni 06 ni 06 76 55 74, kumradhi, ni 06 74 55 62 79.
74 7 yeah. Yeah.
Namba ya kwanza hiyo. Lakini nyingine ni 07 83 20 91 08. Ndizo namba ambazo wanaweza wakawapigia. Lakini kuna mwingine anataka aone ndipo aamini. Mambo ya kupiga simu yeye anaona kwamba kuna mambo ambayo hawezi akaenda vizuri, anahitaji aone afike sehemu naye pia.
Yeah. Yeah. Kuona ataona kwa sababu tuna kama anapiga simu tutamwelekeza mahali tulipo. Tulipo ni Msongola, Mbagala Msongola.
Mbagala Msongola.
Msongola akifika pale Sheli, akipiga simu tutampeleka mpaka ofisi ilipo. Mbagala Msongola. Hata akifika pale akiuliza pale mabodaboda wanaifahamu mpaka ofisi ilipo. Yeah.
Pengine mwingine anaweza akatamani kufahamu jinsi ambavyo mnapata wafanyakazi, kwa sababu kama tunavyo nani, umetuambia kwamba mnajifunza, lakini wakati wa kutoa huduma mnakuwa kama hospitali au inakuwaje kwaje?
Inakuwa kama hospitali. Kwanza mteja anapokuja akifika pale inabidi aandike jina. Atakapoandika jina ataingia, atakutana na dokta. Kwanza kiingilio ataingilia kwa shilingi 5,000 kumuona daktari.
Kiingilio hicho.
Shilingi 5,000.
Naam.
Kwa hiyo atamuona daktari, atakapomuona daktari basi ataeleza matatizo yake yaliyomleta, basi mwisho wa siku anapata dawa. Anapata dawa, pengine anaweza akatoa hata advance kidogo kwa ajili ya dawa, kwa ajili ya kutumia zile dawa, nyingine atamalizia pale atakapopona.
Kuna mwingine anakuja amezidiwa, anakuja kwamba hajiwezi.
Sawa.
Anapofika mahali pale, je, kuna vyumba vya kulala, anaweza akapumzika, akaendelea na matibabu.
Anaweza akapumzika. Pale kuna chumba cha kulala cha kupumzisha wagonjwa, kwa sababu wagonjwa wengine wanakuja na hali mbaya, tunahudumia pale. Kwa hiyo atapumzika pale mpaka atakapopata nafuu. Tukaona kabisa amepata nafuu, basi tunamruhusu anarudi nyumbani, anaendelea kutumia zile dawa.
Vipi gharama za kulala mahali pale na nini?
Zinakuwa juu yake au ni sehemu ya ofisi yenu?
Gharama za kulala pale ni sehemu ya ofisi. Yeye atakapokuwa atakuwa anaingia gharama za matibabu tu basi.
Naam. Kwa gharama za matibabu ndizo ambazo hasasa yeye atatakiwa kuzilipa ili aendelee kupata huduma.
Kuzilipa. Sawa kabisa.
Naam. Hapana shaka ushirikiano na taasisi nyingine za tiba asili kwa upande wenu zikoje? Kwa sababu na uhakika kwamba ninyi hamwezi mkapata kila dawa ambayo inastahili, pengine kuna taasisi ya tiba asili na wadau wengine wa tiba asili. Ni kwa namna gani ambavyo huwa mnashirikiana?
Tunashirikiana, tuna mawasiliano. Mfano kama umekosa dawa fulani, labda imekwisha, basi tuna ushirikiano na wenzetu kuhusiana na tiba za asili, basi tunapata dawa kirahisi wakati ule labda zimekwisha.
Kuna simu hapa. Halo? Habari ya kwako? Na mambo yako vizuri. Simu zinaingia lakini zinakatika. Bila shaka mtandao, swala ya mtandao ni changamoto. Lakini baada ya kupiga simu kama mambo yako vizuri, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi. Namba ya simu 0736 06 07 06. Wito wenu kwa serikali ni upi, ikizingatia kwamba tumeona katika siku za nyuma ni kwamba tiba asili imepewa chapuo, lakini kwa miaka iliyopita mtazamo ulikuwa ni hasi. Wito wenu ninyi kama wadau wa tiba asili, tiba mbadala kwa serikali ni upi?
Wito wetu kwa serikali kwamba iendelee kuwasisitiza wananchi waamini tiba asili, hasa kwenye mamlaka husika ambazo zinaweza zikawaeleza Watanzania kwamba tiba asili ama tiba mbadala ni sehemu ya tiba ambazo zinasaidia Watanzania.
Watanzania nao unawaambia nini wale ambao bado hawaamini amini kwamba tiba asili zinaweza zikasaidia?
Mimi nawashauri waamini kwa sababu kama asipoamini sasa hilo ni swala lake mwenyewe binafsi, lakini mimi nashauri waamini kwa sababu kama umeweza kutumia dawa nyingi za kizungu ukaona kwamba mambo yakawa sio tofauti, yani vile upati nafuu nini na nini. Kwa hiyo unaweza ukaja ukapata matibabu hata kama ulikuwa uamini, basi tutakutibia ili uweze kuamini. Utakapopona basi utakuja utalipa gharama zile ambazo
Kuna mtazamaji na pengine msikilizaji anasema, naitwa Juma Tindwa kutoka Bupu Mkuranga. Anasema Bupu Mkuranga. Kila la heri Simba huko Zimbabwe. Ujumbe huo si sehemu ya kipindi, anatakia ushindi Simba siku ya kesho kutwa katika mchezo dhidi ya Platinum. Si sehemu ya kipindi mtazamaji, lakini pia msikilizaji. Sisi tunazungumzia mchango wa tiba asili au huduma ya tiba asili kwa maendeleo ya afya ya mwanadamu, na tumekuuliza popote pale ulipo umewahi kutumia tiba asili, na kama umewahi kutumia ni kwa namna gani ambavyo tiba hizo zimeweza kukusaidia. Namba ya simu ambayo unaweza kuitumia ni 0736 06 07 06. Hivi sasa tunakwenda kuhitimisha kipindi chetu cha Keki ya Taifa kwa siku ya leo, tukiwa na matumaini kwamba umejifunza vitu vingi kuhusiana na masuala ya tiba asili, na hapana shaka kwamba umejua kwamba kupitia tiba asili unaweza ukajikinga na unaweza ukaepukana au unaweza ukatibiwa magonjwa ikiwemo shinikizo la damu, lakini pia magonjwa kama kisukari na magonjwa ambayo yanasababishwa pengine na uzazi. Nikirejea kwako Adam Mlema, unafikiri kwamba katika miaka 10 ijayo kwa mwenendo huu ambao tunao, tumeanza kuitambua tiba asili, tiba asili zitakuwa na nafasi gani katika matibabu ya mwanadamu?
Nafikiri tiba asili zinaendelea kushika chati na watu wamezidi kuielewa. Baada ya miaka 10 watu ambao wale walikuwa waamini kuhusiana na tiba asili watakuwa wamezielewa zaidi sana.
Unafikiri sasa serikali ifanye nini ili kwamba katika miaka hiyo 10 ambayo umesema kwamba huenda watu wakawa wamezielewa zaidi, ifanye nini ili hilo ambalo wewe umeona kwamba litafikia liweze kutimilika?
Serikali iendelee tu kuhamasisha kama vile inavyohamasisha mambo mengine, kama vile tulivyokuwa tumepata maradhi ya corona hapa katikati, waheshimiwa wakasimamia hili swala kutangaza tiba asili kama vile kujifukiza na vitu vingine, na watu walifanikiwa. Kwa hiyo sauti ya viongozi ikisikika kwamba jamani, swala hili linawezekana na linafaa, watu wanafuata, mambo yanakwenda
Naam. Lakini tumeona kwamba wakati wa COVID-19 umezungumzia hili, umenikumbusha kwamba mataifa ya Afrika yalitabiriwa pakubwa kwamba yangekuwa na maambukizi makubwa ya COVID-19.
sana.
Kabla sijaendelea, kuna simu hapa. Halo?
Hapo studio.
Ni njema kabisa, habari ya kwako? Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Wote sisi kwema hapa, naongea na Mohamed Ali na pia simu hii ni kwa Tungi Mkamba.
Naam, kutoka huko Mkamba, Mohamed Ali, hapana shaka kwamba umefuatilia mjadala wa siku ya leo.
Nimefuatilia vizuri sana.
Mohamed Ali, hapana shaka kwamba umewahi kutumia tiba asili.
Mimi nishawahi kutumia tiba asili.
Ni kwa namna gani ambavyo
Tena watu mimi nawapongeza sana kwa sababu wana msaada mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nishawahi kwenda hospitali na kweli nikapata mawazo ambayo bwana itabidi uende kwanza katika tiba asili, ukitoka na huko urudi tena hapa.
Ni kwa
Na kweli nikapata mawazo yao mpaka sasa hivi nimepona na dunda kama kawaida.
Na pengine unawaambia nini Watanzania ambao wao wanabeza tiba asili kuona kwamba ni mambo ambayo yamepitwa na wakati?
Hapana, mimi ni washauri watumie, wafate watumie, watapata faida kubwa. Hawa watu wana msaada mkubwa sana.
Ndio, ndio.
Mimi naamini hivyo.
Asante. Naam, asante sana Mohamed Ali kutoka huko Mkuranga bila shaka.
Nawashukuru sana, niwatakie kazi njema inshallah.
Asante sana. Naam, huyo ni mdau wetu, ametupa ushuhuda kwamba amewahi kutumia tiba asili na zimemsaidia kwa kiasi kikubwa.
Yeah, uko ushuhuda. Sawa sawa, tunashukuru sana kuwapata watu kama hao ambao wanaendelea kuhamasisha na wameshawahi kufanya tiba za asili na wamefanikiwa.
Naam. Kwa hakika inapendeza. Nilikuwa nakuuliza mchango wa tiba asili katika bara la Afrika mwanzoni wakati COVID-19 inaanza ni kwamba tulitabiriwa tungekuwa na maambukizi yaliyopindukia.
Inapendeza sana.
Lakini hadi hivi sasa ni kwamba kile kilichokusudiwa hakijaweza kutimia na inasemekana kwamba kilichosababisha ni mchango wa tiba asili. Tukiangalia mfano Tanzania tuliweza kutambua mchango wa tiba asili tukatumia, lakini Madagascar wao kupitia mitishamba wakapata dawa, wakatengeneza dawa ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Unadhani matukio kama haya yanawapa nguvu kiasi gani kuendelea kuzitumia au kuendelea kutibu kutumia dawa asili?
Haya matukio kama haya yanawapa nguvu kubwa sana kwa sababu yeah.
Ninyi kwa upande wenu wadau wa tiba asili.
Yaani yanatupa nguvu sana sisi kwa sababu watu wanaamini na wanatumia na wanaona matokeo. Na wanaona matokeo kama hivi, muona Madagascar wametumia na sisi hapa Tanzania tumejifukiza na tumetumia dawa nyingi tu ambazo zingine licha ya kujifukiza zingine za kunywa na watu wamefanikiwa vizuri.
Naam. Hapana shaka kwamba ni maelezo mazuri. Basi mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha. Pengine nikukumbushe kwamba unaweza kuwapata Maisha Herbalist Clinic, unaweza kuwapata kwa namba ya simu 0674 55 62 79. Hiyo namba ya kwanza endapo utahitaji msaada, pengine ushauri, lakini pia kuweza kupata huduma zao, unaweza kupata kwa namba hiyo ya kwanza. Namba ya pili ni 0783 20 91 08. Unaweza ukawapata pia kwa namba hiyo kwa ushauri, lakini pia kuweza kukuuliza swali au kuhitaji kupata huduma zao. Lakini endapo utahitaji kwenda ofisini kwao moja kwa moja, ni rejee kwake Adam Malema aweze kutuelekeza namna ambavyo tunaweza tukafika katika ofisi zao.
Ukitoka moja kwa moja kama unataka kufika ofisi zetu moja kwa moja uko unakotoka unakwenda moja kwa moja mpaka Mbagala. Mbagala pale unapanda basi ambalo linakwenda moja kwa moja sehemu moja inaitwa Kisewe.
Kisewe.
Kisewe pale utapanda bodaboda ama utapanda tena daladala mpaka utafika sehemu inaitwa Msongola. Sheli utashuka, basi hapo hapo utakuta ofisi ambayo inatoa huduma zote.
Na kabla hatujahitimisha, neno lako la mwisho kwa watazamaji na wasikilizaji wetu kwa siku ya leo ni lipi?
Mimi nawashauri tu waendelee kutumia dawa za tiba asili, wasiogope, kwa sababu kama unaogopa na unaumwa basi mwisho wake mwenyewe utakuwa ni mbaya. Kwa hiyo waendelee tu kutumia tiba asili, zitawasaidia.
Naam. Asante sana. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kwa neno hilo kwamba tuendelee kutumia tiba asili, zitatusaidia. Mimi ni Damian Nehemia Mnyikwa. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi tangu tulipoianza Keki ya Taifa kwa siku ya leo. Hapana shaka kwamba umejifunza mambo mengi kuhusiana na huduma ya tiba asili kwa maendeleo ya afya. Tunapohitimisha mwaka 2020, tunaendelea kujivunia kwamba umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa baada ya tiba asili kutusaidia katika mapambano dhidi ya COVID-19. Nikutakie utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa Mlimani TV na Mlimani Radio. Na niseme tu kwamba mwisho wa Keki ya Taifa kwa siku ya leo ndio mwanzo wa Keki ya Taifa ijayo. Itakuwa ni Jumatatu ijayo. Basi uwe na usiku mwema.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.